Siku ingine saa 6 hivi watu wakaingia mara moja ndani hivi, nikasema haleluya, Yesu ni Bwana. Nikapata nguvu kidogo, nikakunywa maji. Tukamaliza ibada vizuri, wakaniambia pastor, haki Mungu akubariki, tumeona Mungu. Sunday tutakuwa hapa saa 2. Nikasema ni sawa tu. Sikuambia karibuni, niwaambia ni sawa tu, sababu nilijua hawatarudi. Sunday ikafika, hakuna hata mmoja alifika. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kunipigia, leo hatutaweza, hatuna fare, sijui nini.
Amen.
Nikasema, na imagine nimeingia Friday na nimeingia Saturday kesha, nikiwaita hao wakuje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka nikatamani nikuwe na nitumia hao fare waje niunganishe. Mwingine akakuja akaniambia pastor, pastor mwingine akakuja akaniambia pastor, usijali. Ati ungetafuta kanisa ingine ambayo iko na watu uingie ndani kwanza ufanyifanye huko ujulikane, alafu ndio uanze yako. Nikamwambia pastor, ikiwa hiyo shetani wako ama Mungu wako amekutuma kwangu, hebu enda na huyo Mungu wako kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nikaendelea hivyo na ibada nikihubiria viti hivyo hivyo. Nikawa sasa hao sasa wakaingia. Kwanza huyu alikuwa na roho ngumu sana. Huyu kabla ni mnasi ilikuwa ni roho ngumu. Wakaja Jumapili ya kwanza tukakaa. Jumapili ya pili landlord akanifungia kanisa. Akaweka kofuli nyingine ambayo huwezi ivunja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawekewa kofuli ambayo huwezi ivunja. Hao kumbe walishakuja na hawajaniambia kama wamefunga. Wakakuja wakaguza kofuli wakaona ni kofuli ni mbili, na ile imewekwa ya pili ni nzito kushinda hii ingine, haiwezi tolewa. Hao wakarudi kwa nyumba, mimi naye nikakuja. Kukuja kushika mlango nikaona, nikachukua simu nikajifanya naongea na mtu ili aibu isinipate kwamba nimefungiwa kanisa ni siku ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hapo watu walikuweko wengi na kuna kanisa ilikuwa jirani hapo inaniangalia. So nikajifanya nasema, hey, nimeshaingia kwa ibada nakuja.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Yesu ni mzuri. Nikampigia landlord nikamwambia mbona unanifungia nyumba? Nikamwambia wewe tumesumbuana na wewe sana. Nikamwambia kwani hiyo nyumba ni ya kulala ama ni ya Mungu? Ati hiyo sio ya nyumba ya Mungu, sio nyumba unafanyia ibada ndani. Na alikuwa amekunywa hiyo saa. Nikamwambia kaa na nyumba yako. Nikamwambia sasa fanya hivi, nifungulie tu basi nitoe basi vitu ambayo iko ndani peke yake nikuachie nyumba ukae nayo. Nikamwambia kama huwezi toa pesa, siwezi toa. Kitu ikaniambia sasa mtumanie pesa kidogo ya kufungulia mlango, na akishafungua wewe toka, achana na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaja hapa, nikaanza hapa pia wiki 2, hakuna mtu ambaye alikuwa hapa. Hao wakaanza kukufa moyo, nikaambia msijali, wakati wa Mungu ikifika wenyewe wataingia tu pasipo kumuita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So siku moja nilikuwa ninaomba hapa usiku usiku, kumbe kuna mtu anapita hapa kila siku akinisoma. Akapita siku moja akapata natumia, haikuwa na hii bulb, ilikuwa ni taa ya simu. Unajua vile ni ndogo. Sasa huyu mtu anashangaa, huyu mtu anaomba kwa giza hivi, kwani ni nini iko hapa? Akaja siku moja mchana Saturday, akanipata nimeketi hapa kaona. Akaingia ndani, akaangalia hapa, akaangalia nyumba, hakunisalimia. Akaniangalia, akaniuliza, pastor yuko wapi? Nikamwambia mimi ndio pastor. Nikamwambia pastor, hii mwangaza ambayo tuko naye ni nani alitupatia? Nikasema ni Mungu. Na kwa nini nyumba ya Mungu ina giza? Kila siku napita hapa naonanga unaomba na uko kwa giza. Kwani nyumba ya Mungu kwa nini umeacha iko na giza? Nikamwambia na sio sina mshirika, hao ndio washirika wangu. Nikamwambia naongea na washirika wangu leo hii watanitolea pesa niweke nini? Stima. Kaniambia sasa mimi kenye nataka kufanya, nataka kutoa sacrifice yangu hapa, sababu nimeamini kuna Mungu hapa, na napotoa sacrifice hapa naomba uniombee.
Nataka nikupatie stima. Na mimi nilikuwa kama yule mtu ambaye alikuwa anaitwa na kwenye Biblia. Kuna mtu kijana ambaye aliugua miaka 38, ambaye alikuwa analazwa kwenye birika, anangojea maji itibuliwe, alafu watu waingie ndani akitoka. Akaniambia, sasa stima unaweka leo. Nikamuuliza, unanilipia? Nikamuuliza, utanilipia stima? Akaniambia sasa hakuna, hautakuwa unalipa stima. Nikamuuliza, sasa hii stima wewe ndio utakuwa unalipa kila mwezi ama ni mimi unalipia hii mwezi alafu ile mwezi? Akasema hapana, stima ni yangu mimi, nataka uiweke. Nikaona muujiza wa kwanza sijawahi ona Nairobi, mtu akupatia stima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muujiza wa kwanza ambaye sijawahi ona Nairobi, mtu akupe stima for free. Akaniambia nataka nikifika hapa saa 11 nione taa inawaka. Sasa hiyo sina, nangojea hawa wanitumie pesa ninunue bulb. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikampigia huyu akaniambia ako town. Nikamwambia sasa itakuwaje, nimepewa stima lakini nimeambiwa isipite saa 11 kama taa haijawaka. Nimepewa amri. Kidogo wakati nataka kutoka ninaenda kununua, nikaona mama na mzee wanakuja. Akaniambia, Pastor, unafunga? Nikasema hapana, naenda kununua bulb nikuje niweke. Akasema hapana, usinunue bulb. Sisi tuko na bulb, naenda kuletea bulb mpya. Nikaona muujiza wa pili asubuhi na usiku. Nikasema Mungu ametenda. Sunday sasa nikajua hawa watu wamenipatia stima na amenipatia bulb, hao ni washirika. Akili yangu ikasema hao ni washirika. Sunday itakuwa na hao. Sunday sikuona hata wa stima, sikuona wa bulb, sikuona. Tuesday nikiwa kwenye ibada hapa, mmoja akanikujia akaniambia, Pastor, nimekupatia mke wangu fanya na yeye ibada. Nikamuuliza Mungu, hii ni majaribu tena, mwanamke nimepewa nifanye naye ibada? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapatia tu historia ambayo hii huduma mahali imetoka na mahali inaenda. Hayuko leo, sijui ni kama ameenda mahali. Maomiria anaitwa nani? Deborah. Mtoto wake mama hakukuja, mzee amempa mamlaka aje hapa. Yeye alikuwa anashiriki kwingine SDA. Mtoto wake roho Mungu naye akasababisha jambo, mtoto wake akaja hapa, tukakaa na yeye hapa, tukakaa sasa watu wanne sasa. Tukaanza ibada na hao, tukaanza ibada na hao. Mtoto akamwambia, mama, ule pastor ule nimeona Mungu huko, si twende tujaribu huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mama alikuwa anafanya biashara na haoni chochote. Ushaiuza vitu inaisha, lakini huoni, hujui pesa iko wapi. Nani ashaiuza vitu zimeisha na huoni pesa? Akawa hivyo, si amekula, hajui mahali imeenda, na hakuna mahali ameweka ati amenunua unga ya ugali ya nyumba yake, hajui mahali imeenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamuuliza, sasa unafanyia nani kazi? Huu pesa ya unga unapata wapi na mafuta? Kaniambia hata sijui, nakopanga, naenda kukopa alafu narudi kulipa. Sasa nikamuuliza, utakuwa unakopa ukilipa na wewe mwenyewe hauona faida, hauoni faida ya kazi yako. Akaja tukaomba na yeye Wednesday. Thursday akaleta ushuhuda, akaniambia leo nimeuza mfuko mbili na niko na pesa. Akatoa sadaka, tuache sisi nitoe sadaka kwanza kabla Mungu afungue tena nyingine. Tukaomba na yeye Thursday tena. Friday akaja tena akasema leo sasa ndio nimeona Mungu, niko na faida ya 400 na sikuwa na chochote. Sasa hii nina pesa, naweza nunua unga na ninunue mafuta na nibaki na nyingine. Sasa hii anauza sijui ni bundle ama ni bundle nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye alikuwa zero. Huyo mzee alikuwa ananiambia kwetu wachawi ni wabaya na wanaua. Juzi mkubwa wao amelala, akasema pastor, Sasa siogopi. Kama mchawi ameanguka, hiyo mimi siogopi. Nikamwambia hivyo hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Alipoenda Kisii Disemba, akafika pale, nikamwambia mkienda Kisii wachawi wakiwasalimia wachomeke. Wakafika pale wanasalimia hao wazee, wazee wanatoa mikono yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiona huyo Mary, anaitwa Mary,
Amen.
akiona Mora anatoroka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachawi wako watoroke maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Si wewe unamtoroka mchawi, wewe ndio wachawi ndio wakutoroke wewe, kwa sababu unawaka moto unapotembea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.